Hii ni FGA News kutoka FGA TV na kwanza ni dondoo za habari.
Shule za Fountain Gate Dodoma zakabidhiwa gari la wagonjwa. Huduma ya usafiri kwa wanafunzi door to door service yaendelea kipindi cha masika. Mafunzo ya michezo kwa watoto yaja kivingine Fountain Gate Academy.
Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Mimi ni Sumaiya Dua Said, karibu. Shule za Fountain Gate Academy zapokea zawadi ya gari la kubebea wagonjwa kutoka kwa familia ya Bi Maureen Makau. Ungana na Dalin Bukozo kwa taarifa kamili.
Katika kumwenzi aliyekuwa mlezi wa shule za Fountain Gate Academy, Bi Maureen Makau, familia yake imekabidhi gari ya kubebea wagonjwa katika shule hizo. Akizungumza na FGA TV, msemaji wa familia Bi Jacqueline Makau amesema ametoa gari hiyo ili iweze kusaidia katika matibabu ya wanafunzi.
Enzi kwa kulitoa gari ambalo alikuwa analitumia ili liweze kusaidia wanafunzi katika matibabu. Kwa hiyo naomba nimkabidhi principal wa shule gari hili ili liweze kutumika kwa ajili ya wanafunzi pale wanapokuwa wanaumwa.
Kwa upande wake, mkuu wa shule za Fountain Gate Bwana Joseph Mjingo ameshukuru familia kwa gari hiyo na kusema itatumika ipasavyo.
Shukuru Mungu sana, limekuwa ni tukio la kipekee sana. Inawezekana tukawa sisi ni watu wa kwanza, kwa maana ya taasisi ya kwanza kuwa na school ambulance. Mara nyingi watu wamezoea ambulance zinakuwa ni kwa ajili ya hospitali, lakini kwa kupitia familia ya Makau na katika kumwenzi mama walifikiria na wakaona kwamba watukumbuke na sisi ili wa vijana wetu wasipate shida. Niseme zaidi sana kwamba tutalitunza gari hili ili liweze kutumika kama matumizi yaliyokusudiwa, na Mungu akipenda liweze kudumu zaidi ya matarajio.
Meneja wa usafiri katika shule za Fountain Gate Academy amewatoa hofu wazazi kuhusu usafiri hasa kipindi hiki cha masika. Yusta Chalewa na taarifa kamili.
Akizungumza na FGA TV, Bwana Tony amesema huduma ya usafiri itabaki kuwa door to door hata katika kipindi hiki cha masika.
Huduma tunazotoa kwa upande wa transport kwa wanafunzi, huduma zetu ni za door to door service. Yaani mtoto anachukuliwa nyumbani getini na kurudishwa shuleni. Hali kadhalika jioni anarudishwa nyumbani mpaka getini.
Aidha, ameongeza kwa kuwatoa hofu wazazi juu ya usafiri licha ya kuwepo kwa changamoto za barabara.
Barabara kutokana na mvua, na ukiangalia hali ya Dodoma jinsi ilivyo, ardhi yake sio nzuri, kwa hiyo mvua ikinyesha inakuwa kuna shida sana ya barabara. Kwa hiyo nataka niondoe wazazi wasiwasi kwa kipindi cha masika kwamba tutaendelea kufanya kutoa huduma hizi kwa umakini zaidi kama ilivyo siku zote.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Na katika Je Wajua, je, wafahamu wanafunzi 7 kutoka Fountain Tabata wametunukiwa vyeti na Taasisi ya Elimu Tanzania? Tazama hii tafadhali.
I really wish I could thank you more than now, but God will pay you. Amen. May God help us. May we come together as one. May we cooperate and unite and make our country one.
Na katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia mipango na mikakati ya mwaka 2023 kwa shule za Fountain Gate Academy.
Tuna darasa moja mpaka sasa hivi la kidato cha tano Na mwaka huu tunatarajia kuongeza wanafunzi wengine wa kidato cha tano ambao wako katika maandalizi ya kuingia kidato cha tano baada ya matokeo kutoka, hasa baada ya matokeo ya kidato cha nne kutoka. Na kwa hivi tumepanga kwamba baada ya matokeo kutoka kidato cha nne ambayo tunatarajia mwezi huu mwishoni au mwezi wa pili mwanzoni, tutaanza program ya Pre for 5, ambayo program hiyo kazi yake kubwa itakuwa ni kuwaandaa vijana kwa ajili ya kuwa tayari kuingia kidato cha tano katika taasisi zetu ambazo tunazo ambazo ni sita katika shule yetu hii. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na kada mbalimbali ndani ya taasisi yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hilo linawezekana, na tutatoa ratiba ya nini kitakachofuata baada ya hapo katika maandalizi ya kupokea wanafunzi wapya ambao bila shaka watajiunga na sisi kuanzia mwezi wa pili na immediately baada ya matokeo kutoka. Watoto wetu wamekuwa wakisoma kwa teknolojia na wataendelea kusoma kwa teknolojia. Tunayo library ambayo basically ni e-library ambayo tumeinstall hapa Fountain Gate Dodoma High School, na watoto wetu watakuwa wanasoma vitabu, lakini vitabu kwa njia ya kompyuta zaidi. Na library yetu iko tayari, mwaka jana ilikuwa kidogo haijakamilika, lakini wakati huu imekamilika. Tayari tushaingiza kompyuta katika maabara zetu, na tunawashawishi watoto na tunawasimamia kwenda kutumia library ile pale ili waweze kupata ile chemchem ya elimu ambayo ndio lengo hasa kubwa la kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo tunafanya ni kwamba tutatumia matumizi makubwa sana ya library ili waweze kupata maarifa, kwa sababu Goal 2024 haiwezi kukamilika kama tutakuwa hatuna library ya uhakika ambayo itakuwa ni chanzo cha maarifa katika shule yetu hii. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mipango ambayo tunayo kwa mwaka huu, na Mungu atujalie tuitekeleze, na ninaamini tutaitekeleza kwa sababu moyo tunao, nia tunayo, na kwa kushirikiana na wengine ambao wako ndani ya taasisi hii, bila shaka tutafikia malengo yetu haya.
Kama taasisi na kama shule ya awali na msingi Fountain Dodoma kwa mwaka 2023 tumejipanga kufanya mambo mengi makubwa na mazuri kwa ajili ya watoto wetu na wazazi wetu ambao wamekuwa wakitusapoti kwa muda sasa tangu shule yetu imeanzishwa. Tunaazimia kuboresha mahali pa kuishi watoto kwa maana ya mabweni, especially kwa watoto wa kike. Hivi ninavyozungumza tumeshafanikisha ujenzi wa bweni jipya na la kisasa kabisa ambalo huduma zote za kijamii zinapatikana ndani ya bweni hilo. Lakini pia tumefanikisha kuongeza madarasa. Kama mnavyofahamu tulikuwa na watoto wengi lakini madarasa yalikuwa machache. Tumefanikisha kuongeza madarasa mawili na lengo letu ni kuendelea kuboresha shule yetu kwa ajili ya watoto wetu waweze kuendelea kupata huduma zilizo bora kabisa kwenye shule bora Dodoma. Na labda mimi niwahakikishie tu wazazi wote pamoja na watoto wetu kwamba timu ya Fountain Dodoma imejiandaa vizuri na tupo tayari kuwahudumia, na tutaendelea kuhakikisha kwamba shule yetu inaendelea kubaki kuwa moja ya shule bora kabisa mkoa wa Dodoma, ambayo ikihusisha taaluma pamoja na michezo, sambamba kabisa na swala zima la kuibua vipaji vya watoto.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni michezo na burudani.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Katika kuendeleza vipaji kwa watoto, Fountain Gate Academy yazindua msimu mpya wa mafunzo ya soka kwa watoto.
Ikiwa imepita wiki moja pekee tangu uzinduzi wa mafunzo ya soka kwa watoto kuanzia umri wa miaka 2, mmoja wa wahudumu wa mafunzo hayo amesema kuwa wamejipanga kulea vipaji hivyo ipasavyo ili kuhakikisha wanatengeneza kizazi ambacho ni bora zaidi.
Na ni msimu mpya umeanza kwa mwaka 2023, na kwa kipindi hiki hakika tumekuja na package ambayo ni tofauti na msimu uliopita.
Cha kwanza ukiangalia uwanjani utaona kuna idadi kubwa ya walimu. Hiyo ni package ya kwanza ambayo tumeiongeza, ni kitu ambacho tumekiadd kwenye programu yetu, kitu ambacho msimu uliopita kuwepo. Tuna takriban coaches zaidi ya 7. Lakini pia katika programu ya mwaka huu tumejipanga zaidi kuweza kumtoa mtoto, kila mtoto kulingana na hatua aliyopo au namna ambavyo tunamuona, kutoka kwenye stage ya kwanza kwenda ya pili kwenda ya tatu ya nne, kulingana na yale mahitaji muhimu ya mpira. Kimsingi ni kwamba kwa hawa watoto ambao wanaanzia miaka 2 3 kuendelea mpaka 13, tunawafundisha zaidi misingi ya mpira, zile basic football skills.
Akizungumza na FGA TV, Martha ambaye ni mzazi amesema mafunzo hayo yanawakuza watoto kiakili na hata kimwili.
Na washauri tu waweze kuwaleta watoto wao kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni kizuri kwa mtoto, kinamkuza kiakili, kinamkuza pia kimwili, mtoto anachangamka, anakuwa si kama jinsi ambavyo atakuwa yuko nyumbani, maana anajumuika na wenzake, mtoto anaenjoy, anapata mafundisho ambayo baadaye anaweza kuja kumsaidia.
Fountain Gate Princess ya wagalagaza mahasimu wao Baobab Queens kwa goli 1 katika dabi ya Dodoma.
Ni Coach Alex Alumira kutoka Fountain Gate Princess. Huu mchezo tulijua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu dabi inakuwa ni mechi ya kiaina. Kwa hivyo tuliangalia jinsi walicheza na Yanga, tukaona wako vizuri sana defensively, wana ile defensive solidity. Kwa hivyo tulijua huu mchezo ndio tunaweza tuka win, ila utakuwa ni mchezo mgumu sana kwetu. Kwa hivyo tuliojenga wachezaji kisaikolojia. First half tukaanza kwa njia ya kupambana na wao, that's why tulifield a very physical team first half, and then second half tukaingiza wachezaji wale ambao wako creative kama Asnatu Bamba, tukamuingiza Joyce Lema na tukamuingiza Stella. So tukajua wao wakiingia wata unlock hiyo defense, na mwisho wa siku tunamshukuru Mungu tukapata matokeo.
Tunakushukuru kwa muda wako. Kwa niaba ya wenzangu tuliofanikisha kuletea habari hii, mimi ni Sumaiya Dua Said na kuaga alamusiki.